Na wewe
Nikuulize wewe umefuta nini ndani kwangu? Eh?
Chumbani kwako.
Chumbani kwangu umefuata nini? Na upo na taulo unanitaka nini? Hivi kweli unajielewa?
Wewe dada. Akili zako ziko timamu kweli?
Nikuulize wewe, ulinge chumbani kwa mtu na taulo. Unanitaka nini? Au umekuja kuiba? Ulizani sipo. Yaani vijana siku hizi sio samahani.
Sister samahani. Toka nje.
Yaani ndio utoke wewe.
Sijui umetokea wapi, unafika unaingia ndani unakaa.
Yaani wewe unikute tena kitandani unifukuze. Tena mkuja na taulo. Naomba usinikoseshe, naomba utoke, toka.
Wewe.
Yaani mimi toka, toka. Toka.
Wewe dada wewe.
Yaani sijui umekosea njia. Hapana kaka, sio wewe. Yaani wewe utakiwa ujifikirie na ujisikie unachoongea kwamba umekosea kuingia ndani kwa watu.
Kivipi? Mbona maisha zaidi ni chumba chako?
Ndiyo. Na nimeshabuki mapema. Nilibuki mapema na yaani kila kitu online.
Pia unajitoa ufahamu.
Ndio wewe. Yaani wewe mwenyewe ndio unajitoa ufahamu, sio mimi.
Kimya.
Ndio ukae. Yaani wewe fanya ukae kimya, utoke, ufunge mlango wangu. Tena nimesahau kufunga. Sijui kama kuna wewe kama sijui nilifunga sijui sikufunga.
Yaani kama ungelikuwa timamu.
Wewe ndo haupo timamu. Yaani kwenye akili yako haupo timamu kabisa. Naomba utoke. Yaani umekosea kabisa mpaka nakuogopa. Yaani naomba utoke, mimi ndo nishuke hapo kitandani. Ni jitu lingine bana kama imeagizwa. Nilimwambia baba mimi ya maoloji hivi sitaki. Yaani sitaki nibukie mapema lakini ni loji ya sasa hivi chini ya tatu. Hivi na maana manager baya humu ndani.
Listen to me. Yaani huwa sihitaji madada poa.
Nirudi tena. Hey. Hivi unanionaje? How do you take me? Am I look like dada poa? Yaani hivi unaniona kama mimi dada poa eh? Yaani unaniona nipo tu poa poa eti? Yaani kwa mnavyoniona, kwa muonekano wangu. Naweza kutoka na panyarodi kama wewe?
Mimi panyarodi.
Ndio panyarodi.
Mimi.
Uliyeshindwa kuiba usiku.
Hivi hapa hamna meneja hapa.
Mimi sijaenda. Alafu kuna kile chumba cha nani wekea maji.
Mapokezi, mapokezi. Aisee, vipi tena bana?
Safi tu.
Inawezekanaje chumbani kwangu navamiwa?
Sio kuvamiwa, mimi mwenyewe nimevamiwa. Yeye ndo kalivamia chumba changu. Anakuja kushtaki kwamba nimemvamia. Kivipi? Kwani hapo kuna utaratibu gani? Hivi kaka, ulinikatia chumba cha huyo au ulinikatia chumba hakina mtu?
Aisee. Naomba mtusamehe sana kwa hilo. Mimi nadhani tatizo limeshatokea. Malumbano hayawezi yakasababisha tukapata mwafaka.
Alafu pia kaka, samahani, mimi ndo nimefanya kosa.
Kwa kumefanya kitu ambacho nakifahamu sasa.
Sio kwamba nimekifahamu. Wakati nataka nimpe taarifa huyu, kulikuwa kuna tatizo kwenye mtandao, kwa hiyo nilikuwa simpati. Samahani lakini.
Mimi nadhani tatizo,
Kwa aliyeuza chumba kwa mara ya pili ni nani? Ni wewe au huyu baba geto?
brother, kosa nadhani itakuwa ni la kwangu kwa sababu mimi nimeuza chumba.
Hivi mnaweza mkanisaidia namba ya manager kwa sababu sielewi kinachoendelea hapa.
Auntie, samahani tumekosea. Najua hata wewe ni uko kwenye mizunguko yako unakosea.
Tunafanyaje?
Nikuteleza tu pia.
Sasa tunafanyaje?
Mnipe chumba kingine au mumpe huyu mtu wenu.
Mimi siwezi nikatoka hapo.
Sasa vyumba vyote Kuna chumba ambacho kipo wazi?
Vyumba vyote
Si unaona?
Nadhani chumba kilichokuwa kimesalia ni kile ambacho mmegongana wote wawili.
Sasa hivi tunaenda napata wapi chumba sasa hivi? Na leo ni weekend, vyumba vyote vimejaa.
Labda ni turudishe 50% kwa ajili ya mmoja wenu apate chumba hoteli nyingine. Ila tunaomba sana mtusamee kwa hilo.
Labda ame huyu mwingine sio mimi.
Hapana, siwezi.
Hivi wewe.
Siwezi, labda utoke wewe. Mimi kutoka pale siwezi.
Aise, bosi wenu akifika, wewe umesema anafika saa ngapi? Yaani akifika tu mje, tofauti na hapo tutauana huko chumbani huko hivi.
Lakini kaka, si mambo tu ya kukaa hapa tukazungumza, lakini
Sasa tunazungumza, mwisho wa siku tunaishije chumba kimoja?
si ndio maana tukaomba tutoe asilimia kadhaa tukamtafutie sehemu nyingine.
Dada, sijui unanielewa vizuri. Mimi nimekuja hapa sina shida na fedha.
Okay, sawa.
Nimeleta fedha hapa nyingi sana.
Bro, dada, tunaomba tu mtuvumilie mpaka bosi atakapokuwa amefika.
Sawa, tena 50,000.
Then tunaweza tukapata mwafaka bosi akija.
Sawa, itakuwa ni jambo jema sana. Na mshauri huyu mteja wako ambaye umempa chumba aache kunitukana.
Sawa, tutaongea naye, haina shida.
Jamani, sisi sote ni Watanzania. Tunafikia huko kweli?
Wewe subiri.
Ya banana. Manager tutamweleza nini mpaka aje kutuelewa.
Mimi hata sielewi. Yaani kuona jasho linavyomtiririka. Yaani nimechanganyikiwa.
Halo? Za kwako za huko? Mimi niko poa. Kweli umenikumbusha. Kuna zile document nilipaswa nikutumie. Ila yaani ni mambo tu maana nimefikia loji. Nimesema nikitulia nitakutumia. Anyway, ngoja nikimaliza hapa nikutumie tu hizo document kabla sijasahau, kabla sijaanza safari. Maana nimefikia mahali niendelee na safari kesho. Haya, sawa. Haya, poa. Mungu wangu we. Mbona kama nimeishiwa bando? Nazidi. Samahani, una bando?
Hmm?
Una bando?
Eh, ninalo.
Nilikuwa naomba uni-exportie, kuna document za zinahitajika mahali. Eh? Mbona kimya?
Afu sikia wewe, ni zamu yangu sasa hivi mtu. Sijui unanielewa lakini
Vipi ni wewe? Mbona unafanya mambo ya kitoto?
kitoto hivi kwani sijalipia chumba?
Mijitu mingine bana. Mtu mzima lakini hapo. Hello? Shoga yangu mambo? Poa. Bado sijaenda. Yaani kuna loji imefikia hapa kero tupu. Hamna baba kunikatia. Zenyewe zilikuwa zimejaa, tukachukua yaani loji yenyewe cheap cheap, lakini yani mapanyarodi kaa yote. Yaani shoga yangu, naomba urudishie 20,000, nikishuka baadaye nitakutumia. Kuna kitu nataka nifanye. Haya, poa shoga yangu.
Hivi wewe mdada ambao unaongea sana wewe. Wewe unaongea sana. Poa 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 mwamba. Ya inabidi asiuangalie na wewe tunafanyaje ili ikiwezekana hiyo kesho kesho kutwa kama unaweza ukanichukulia nani chumba basi nikifika tu niingie moja kwa moja maana hapo unaweza tukapata vyumba vya ovyo. Eh, na wewe unafahamu kabisa mimi waga sipendi kuishi majumba yale ya juu. Hmm?
Yeah. Kwa mimi tu kesho kutwa asubuhi sana ni unyama nitakuwa nishafika hapo. Basi poa jamani. It's okay my friend.
Kaka samahani, naona naelekea mwanachuo. Be?
Sasa kuwa mwanachuo au kutokuwa mwanachuo inakuhusu nini sister? Sifanye nini?
Amna, nimekuuliza maana mimi kwenye maongezi yako nimesikia kama tupo njia moja hivi. Maana mimi mwenyewe naelekea chuoni na ni mwanachuo.
Wewe unaenda chuo gani?
Nasoma UDOM. Naenda kuanza.
Hata mimi naenda ndio first year tunaenda sasa hivi. Kwa imekuweje sasa na wewe? Au ulikuwa umepanda gari hiyo hiyo ambayo nilikuwa nimepata mimi?
Ndio maana nikajikuta nimechukua nyumba hapa. Yaani gari ambayo natakiwa niondoke nalo ndo limepata matatizo.
Sasa na mimi ndio hiyo hiyo njia. Nifika hapa tangu saa 12 asubuhi sana, nikasema nijiandae maana siku naondoka saa 6. Tufika pale hivi sijui imezingua nini. Gari yenyewe ni class kumbe hamna kitu. Basi jipya kumbe hamna kitu. Kwa sababu hadi kesho kutwa nahisi. Maana kuna lingine nimeenda da kwa hadi lije lirudi afu ndo twende.
Magari ya huku kazi kweli kweli.
Kwa hiyo unaenda kusomea kozi gani?
Project planning management.
Sasa mbona mimi ndo hiyo hiyo.
Kweli.
Serious?
Kwa kweli.
Sasa sijui hata itakuwaje.
Nakwambia meneja anavyoongea, yani kazi
Hata sielewi.
Kidogo hali ya hewa sio.
sijui.
Aisee jamaa vipi? Hebu chukueni hapa, nataka tukatafute chakula mara moja. Ingia sana kuna dalili ya mvua.
Yani.
Hivi ni kweli ni wenyewe au?
Mwenyewe kabisa unawaona. Wao ni mwanamke kabisa ametulia zile nyodo zote. Mimi nilikwambia hao watakuwa sawa. Hao maongezi yao ulikuwa hapo uyaone. Hao wameshapatana, ni hata nimeshapata na amani. Maana nilikuwa nimeshachanganyikiwa.
Yaani hapo nilikuwa namwazia tu meneja akikuta ile vurugu alikuwa nalo ndo bado linaendelea itakuwaje?
Mwenyewe nilikuwa nimeshachanganyikiwa.
Au wanatutania bwana.
Hawatani kabisa, unaona kabisa watu wameshapatana na wao wanatoka kabisa, wanakwambia nenda kutafuta chakula. Wanatania wapi? Wanatania ndio wameshapatana hiyo.
Kwa kweli bwana.
Mji una kazi. Hapa nitakuwa na amani hapa, nipite na ka chips na mishikaki. Kasoda. Baba ameshachanganyikiwa hii kibarua hiki ndio kinachotuweka mjini mwenzangu. Kibarua kilikuwa kimeshaota nyasi.
Unajua mimi sitaki kuamini kama ni wao ndo wanapita wanaongozana.
Ila hata wewe, kwani wewe ni mtoto mdogo jamani? Hapo hujaelewa nini?
Ila kweli jinsia moja mbili tofauti wakae chumba kimoja wasielewane.
Hapo hujaelewa nini? Kwanza kipindi wanatoka kwenye purukushani, wewe ulikuwa waone ni kama ni watu ambao walikuwa wamesha yani kutupoteza fulani, wewe ulikuwa waone.
Simu, shida ni nini?
Samahani kwa usumbufu.
Nakusikiliza.
Kuna hitilafu kidogo ilikuwa imejitokeza kwa sababu mimi na Vai tulikuwa tumechanganya. Kuna chumba tumekiuza kwa wateja wawili tofauti, chumba kimoja. Kwa hivyo kidogo ikawa kimeleta tafrani.
Rudi, mmefanyaje chumba?
Yaani kuna chumba ambacho tumekiuza kwa watu wawili tofauti.
Mmechanganya chumba kwa wateja wawili tofauti, si ndivyo?
Ndio.
Yaani kukaa kote, kufanya kote kazi. Inakuja mnachanganya vyumba kwa wateja. Eh? Yaani shida ni nini? Mlikuwa mnawaza nini? Aliyofanya ujinga ni nani?
Tunaomba tu tusamehe bosi kwa sababu,
Unafikiri tutapoteza wateja kwa ujinga wenu? Alafu mwisho wa siku mnataka mishahara na mnafanya kazi za kipumbavu. Alafu unaniambia kwamba ni kirahisi tu kwamba eti tumefanya mistake, tumechanganya vyumba kwa wateja wawili. Hiyo kweli ni nani hiyo? Unanipigia simu muda wote unakuja kuniambia upuuzi wa hivi?
lakini bosi, mimi sikufundishwa kuongea uongo.
Aya, hao wateja mmewambiaje baada ya kuchanganya hivyo vyumba?
Tuliomba tu watuvumilie, then wako chumbani pale wamepumzika.
Na wako wapi kwa sasa hivi? Hebu kaniitie. Ah, yani kweli. Yaani kaniitie haraka.
Wanakuja.
Alafu vyumba vingine vyote mlikagua maji yako sawa?
Kuna chumba kimoja tu ndo kina changamoto ya maji.
Nilikwambia hawezi.
Habari. Salama, habari.
Sasa vipi?
Salama, karibuni. Samahani kwa usumbufu jamani. Najua mlikuwa mmepumzika ila kuna changamoto kidogo nimesikia imetokea. Kwa mimi ndo meneja hapa, nilikuwa nipo kwenye kikao kidogo ndo nimefika muda huu. Kwa nikaomba kuongea na nyie. Unajua vijana tena saa zingine wanashindwa kukabidhiana shift vizuri. Kwa wamechanganya vyumba, ila mimi naomba mnisamee tu kwa sababu sikuwepo, nadhani ningekuwepo mambo ingekaa sawa. Pia mniwie radhi, sijui kama yani
Hamna shida, yameshaisha.
Haina changamoto.
Yameisha.
eti basi sawa.
Nikupitiwa labda.
Nashukuru sana, asanteni. Kwa mtapumzika tu pamoja, si ndivyo?
Haina shida.
Asante sana, nashukuru sana. Msite tena kuja siku nyingine.
Ila mjitahidi msije mkapoteza wateja.
Usijali. Tutajitahidi kuongea nao.
Unaweza ukapoteza wateja sababu unaweza kukutana na watu wahuni.
Kwa hali hii,
Ni kweli, lakini nitajaribu kuongea nao.
najua dua kidogo naweza kuharibu sifa ya lodge.
Na hoteli yenu ni nzuri, mandhari ni mazuri.
Hoteli yenu ni nzuri, mandhari mazuri.
Asanteni.
Haina shida mama.
Haya.
Aya, karibuni, watakie usiku mwema.
Haya.
Aya. Kwani nikuulize, hawa ndio waliochanganya vyumba au ni mtu na mpenzi wake?
Ni hawa hawa bosi.
Haya, wamekuja kama kapo na nilijua nilitegemea watakuja wameshauti. Haya, hao tuachie wenyewe. Lakini tu kikubwa msirudie kufanya mistake ya hivyo. Sema wamekuwa ni waelewa, wametuelewa. Mmesikia? Naombeni mfanye kazi kwa makini. Ukinipigia simu hakikisha unanipigia simu kwa kitu cha makini. Sawa? Isijirudie tena siku nyingine.
Vipi, mbona ulali?
Hamna. Sasa nimezoea kulala na mtu. Wenyewe kuna mtu mmoja. Nimezoea kweli kulala na mtu. Napata shida bila kulala na mtu.
Mbona hujaniambia nikufuatie mto?
Hamna, wewe lala tu.
Hata usijali. Hata kusogea, chukua.
Jamani. Hamna.
Chukua tu.
Hamna, wewe baki nao tu. Haya, sawa, asante.
Hizo nywele zako sijui kana ni bure.